Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Kukutana na mama yetu kipenzi, mama mkwe wa msanii Barnaba Classic. Ni mama yetu kwa pande zote. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Naendelea.
Nashukuru alhamdulillah.
Umependeza leo, siku special kabisa kwa ajili ya shemeji.
Ya, mimi kupendeza kawaida yangu kwa sababu mzuri.
Okay.
Mimi si mzuri bwana. Najijua kama mzuri, mimi piskali ya buza.
Okay. Leo imekuwa ni siku ya kitofauti sana kwenye swala nzima la uzinduzi wa duka la mke wa kaka Barnaba, na umekuja wewe kuja kutoa support kama mzazi.
Kabisa.
Kipi kimekuinspire hadi kuhakikisha kwamba kwenye uzinduzi wa duka la saluni ya mwanangu lazima ni wewe?
Nimefurahi. Kile kitu kizuri, kitu kizuri, kitu ambacho ni cha maendeleo, kitu ambacho ni cha kumuingizia hela. Kwa hiyo lazima nifurahi. Na kwa sababu nimefurahi, lazima nije nimsupport mtoto wangu. Kwa sababu mtu akifanya kitu kizuri lazima asapotiwe. Ndio unaona kabisa kama kweli mama kanisapoti kwamba hichi kitu ni kizuri. Alafu ni kitu ambacho alishaniambia kwa muda mrefu, ana ndoto nacho, ni kitu ambacho alikuwa anakiota usiku kucha. Sasa leo amekitimiza. Kwa hiyo lazima nije nimsupport mtoto wangu.
Okay. Mama, unaonekana kuwa mwenye furaha sana pindi unapokuwa na watoto wako wote wawili, namaanisha mwanao pamoja na mkweo.
Ndio.
Kipi kinakufanya kufeel furaha sana pindi unapowaona?
Nafurahi. Mkwe wangu, mume wa mwanangu, nisifurahi vipi jamani kumuona mkwe wangu? Mkwe raha wewe. Hey, asikwambie mtu bwana. Mke mwanao akiolewa raha mwenzangu. Na hakuna mwanamke ambaye hapendi kuolewa katika hii dunia, asikwambie mtu bwana. Kila mwanamke anapenda kuwa na mume, lakini ni basi tu labda haijawahi kutokea mwingine kuolewa, lakini hakuna mwanamke ambaye hapendi kuolewa, na wala hakuna mzazi ambaye hapendi mwanae aolewe, hayupo, kwa sababu kuolewa ni stara mwenzangu, asikwambie mtu. Watu wengine, mimi sitaki kuolewa, mimi sitaki kuolewa, hana lolote, ndoa haitaka sana, sema kwa sababu kaikosa, ndio maana ajifanya sizitaki mbichi hizi.
Tumeona shemeji amekuwa na tabia za kuandika maneno kwenye mitandao akiwatishia hata piskali ambao wanataka kumnyemelea mkewe. Labda kuna baadhi ya maneno ya ushauri ambayo amekuwa akiyapata kutoka kwako kama mama?
Ya, mi ushauri lazima nimpe mwanangu. Unajua siku zote nyumba ni nguzo. Umeelewa eh? Nyumba kama haina nguzo inaanguka. Umeelewa? Kwa hiyo mtoto anapoolewa, nguzo ya ndoa ni wazazi. Ili likitokea jambo lolote, mzazi yuko pale kisha kimbia, kisha liweka sawa, limeisha. Sasa kama ishakuwa wewe mwenyewe mzazi ni mawenge, mtoto wako pia atakuwa mawenge. Lakini kama mzazi unastiki vizuri na unampa miongozo mwanao vizuri kwenye ndoa yake, misimamo mizuri unampa mtoto, humuogopi, unamuelewesha kama maisha yako hivi, wewe ni mke wa mtu, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa uwe hivi, na mtoto akikusikiliza wala haina shida. Yaani Raya, sijaipata kesi ya Raya mimi kwa Barnaba. Yaani Barnaba nipigie kesi hivi, anambia mama, mke wangu sita namrudisha kwenu nyumbani aje jipumzishe. Haijawahi kutokea na haitotokea. Kwa sababu nilifanya kazi kama mama, kufundishwa mtoto wangu, watu kabisa walomfundisha masomo zake. Sababu mimi Raya, sisi familia yetu Tanga, ukikuwa mkubwa miaka 15 14 lazima utafutiwe mtu wa kukufundisha maisha ya ujana yale. Ukiolewa anakuja yule yule la kufundisha kipindi kile cha utoto, mambo ya ndoa sasa. Kwa hiyo Raya yule pale alipo ameshashiba maneno kila aina. Ndio maana yeye na mume wake wanaongea kitu hichi, lugha ni hii.
Kimoja. Moja. Tokea binti aingie kwenye ndoa na Barnaba, ni tabia ipi ambayo Barnaba amekuwa akikufurahisha sana?
Barnaba kwa kweli mimi nafurahi kwa sababu gani? Yaani wanavo communication zao. Sababu nikiongea na Raya anambia mama napika, mume wangu anarudi kutoka safari leo. Napika. Kanambia nimfuate airport au kanambia nisimfuate nipike. Namsubiri mume wangu. Unaona, kwa sababu mimi Raya naongea naye sana kwenye simu. Naweza nikaongea naye kwa siku hata mara 10. Naweza nikaongea naye. Tena kama mume wake yuko safari ndio naongea naye sana. Vile kumpa company usiku mume wake vile akiwa hayupo. Mimi naongea naye sana. Hata Barnaba akimpigia simu, mbona uko busy unaongea na mama eh? Ambia yeye naongea na mama. Kwa hiyo namsihi, nampa nasaha. Mimi bado niko hai sasa hivi. Sina kikubwa cha kumpa mwanangu zaidi ya nasaha za mume wake. Kuishi na mume wake vizuri. Ndio nasaha zangu hizo. Ili hata kesho nikifa, nikienda kwa Mwenyezi Mungu wangu, nimwambie Mwenyezi Mungu wangu majukumu yangu kama mama kwa mwanangu nimeyafanya. Ili nipokelewe vizuri.
Hivi mara ya kwanza Ryan anakuletea taarifa kwamba mama, mimi nataka niolewe na msanii. Ulikuwa na hali gani?
Mimi sikuwa na hali yoyote. Sasa mimi mwenyewe si msanii. Mimi mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo sikuwa na tatizo lolote sababu mimi waga siwaingilii watoto wangu. Sio wa kiume, sio wa kike. Mtu atakayempenda akiniletea, mama huyu nimempenda, hakuna shida. Ndio mwenyewe kampenda sababu hata mimi mwenyewe baba yangu na mamangu hawakunichagulia mume. Niliolewa na mwanamume niliyempenda mimi. Kwa hiyo hata wanangu pia nitafuata protocol zile zile ambazo nimezipata kwa wazazi wangu.
Okay. Mama yetu Mama Wema majuzi alilalamika kwenye birthday party ya Wema Sepetu. Alilalamika kwa madai ya kwamba mwanaye amekuwa akimvunjia heshima, akimwaibisha kutokana na vitendo vya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume na kuanza kuishi naye bila hata kutoa taarifa nyumbani, mwanaume kujulikana nyumbani na hata taarifa yoyote ya uchumba. Kwa upande wako nadhani Mama Wema alikuwa yupo right au alikosea kinamna kama mzazi?
Unajua vitu vya watu sipendi kuviingilia sana na sipendi kuingia deep sana. Isipokuwa ninachoweza kusema kitu kimoja tu, mzazi akosei. Na mzazi kwa mwanae hapendi kuingiliwa. Asiingiliwe, aachwe. Ni mwanae jamani yule. Kaeka mimba miezi 9, kanyonyesha, kalea, kasomesha mpaka fika umri ule. Nani amuingilie pale? Wamuache tu mwenyewe apambane na mtoto wake. Kwa sababu ni mwanae. Ni mwanae, wamuache.
Mama, mimi na swali moja. Ukiona comment nyingi kwamba ndoa za wasanii hazidumu na mwanao ameolewa na msanii, wako unajisikiaje? Unathibitishaje kwamba ndoa ya mwanao haiwezi kuwa kama hizi ndoa ambazo tunaziona ikiwemo ya Dulla Makabila, Manara pia na vitu kama hivyo? Watu maarufu ndoa zao hazidumu. Wewe kwako hii unalizungumziaje?
Sikiza nikwambie, watu wengi wanaingia kwenye ndoa za watu maarufu, hawaingii kufuata ndoa, wanaingia kufuata umaarufu. Umenielewa eh? Lakini Raya kwa Barnaba kufuata umaarufu. Raya kwa Barnaba kafuata ndoa. Kwa sababu Raya anampenda Barnaba kutoka moyoni mwake. Mpaka familia ya Barnaba inajua kama Raya anampenda Barnaba, kwa sababu hata familia ya Barnaba inatazamwa kwa jicho la tatu na Raya. Yaani ni mtu ambaye anampenda Barnaba mpaka na familia yake. Sasa wanawake kama hao duniani ni wachache. Ni wachache. Mwanamke akupende wewe, mwanamme apende na familia yako. Hivi kuna wanawake wa mjini mjini unawajua sasa hivi wanaweza kufanya mambo kama hayo? Atakwambia mama yako simtaki hapa, baba yako simtaki, mwanao simtaki. Hapa mimi nakutaka wewe tu. Huyo ndio mwanamke aliyekufuata wewe ambaye hakupendi, kafuata umaarufu. Lakini mwanamke anayekupenda utaona tu hata jinsi anavyokulea, anavyokuengaenga, anavyokubembeleza, anavyokuheshimu. Utajua kabisa kama huyu mwanamke ni wa kwangu.
Kabisa.
Umenielewa eh?
Unaweza kutupa mfano wa mtu ambaye aliolewa kwa kupata umaarufu hata mmoja? Kuna mtu anatazama na anapenda kulijua hilo.
Siwezi kuwataja majina lakini wako wengi na wanajulikana.
Okay.
Hey, wako wengi wanajulikana. Sasa wewe kweli mtu unakwenda kuolewa na mtu maarufu, alafu hufanyi mambo ya mke anatakiwa kumfanyia mume wake, kwa nini? Huheshimu. Kwani usimheshimu mume wako? Unajua kwenye ndoa cha kwanza atakiwa kwanza heshima. Heshima na upendo wa kweli. Hapo ndio ndoa yako itadumu. Sasa Raya anamheshimu mume wake, anampenda mume wake, anapenda familia yake. Kwa hiyo Raya watasubiri sana kwenye talaka.
Mama kwenye peji ya mwanao Ryan kuna siku aliposti jambo juu ya mume wake. Kuna mtu akaenda kusema sio bure, itakuwa umemloga Barnaba. Hivi ni kweli kwamba yawezekana mambo ya matunguli yamefanya kazi kwenye ndoa?
Halo! Tena ile swali nilikuwa nalipenda sana kulijibu. Sasa nataka kuwaambia kama ni rahisi na wao wakaroge, kwa sababu kama kuolewa kila mtu atamani kuolewa. Sasa wakaroge na Raya kashaolewa na Barnaba na ndio kashafungua saluni tena ya maana, tena pambe, harusi tena.